لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Nguzo ya hija ni nguzo ya tano, na kama tulivyoeleza hapo awali ni kwamba ni nguzo ambaye Allah amesema liman istataa ilayhi sabila, anayeweza njia ya kumfikisha huko. Uwezo tunaokusudia ni uwezo gani? Uwezo unaokusudiwa kwanza kabisa ni uwezo wa kimali, sababu hija ina gharama kama tunafahamu sote. Lakini uwezo huu wanazuoni wamezungumza mengi, wakasema inna al-insan a'malu dhawahira wa bawatina, mwanadamu alivyo tabia yake ana matendo anayotenda yaliyoko wazi, kila mtu anayaona, na ana matendo anayotenda ambayo ni asiri, hayaonekani. Na sasa unapojadili uwezo wa mtu, kwanza lazima ujue kuna uwezo wa dhahiri. Mathalan, hii gari ni ya fulani, hii nyumba ni ya fulani, mifugo hawa ni wa fulani, shamba hili ni la fulani, na vitu kama hivi. Ukiona vitu kama hivi, huu ni uwezo ambao unaonekana kwa macho. Lakini kuna uwezo ambao hauonekani. Mtu ana gari, hataki kujua kama watu wana gari, gari linapaki kwa fulani na pesa zinakwenda hapo. Muda fulani anachukua analeta kwa mwenye gari. Sasa Umar bin Khattab radhiallahu anhu ana maneno yake, huwa ni maneno ya msingi sana aliyosema. Anasema sisi tulikuwa na bahati sana kwa sababu kulikuwa na bwana mwenye kaburi hili hapa, akiwa anamkusudia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema ilikuwa ni bahati kubwa tuliyokuwa nayo kwa sababu bwana huyu tulikuwa tukitokewa na jambo lolote tunamkimbilia yeye. Na hata kama mtu alitaka kujenga tabia ya kusema uongo anashindwa, kwa sababu huyu ni mtume wa Allah. Kwa hiyo ukisema uongo Allah atakufichua, kwa Jibril atamwambia na huyu anakuambia uongo. Tumekosa bahati hiyo. Lakini sisi sasa tunasema nini? Tunasema haya, ma raainahu ala alkhair fa huwa min ahli alkhair. Yule tutakayemuona anafanya mambo ya khair, anaswali, anafunga, anatoa zaka, anafanya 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 mambo ya khair, sisi Tanzania huyu ni mtu mzuri, ni mtu mwenye khair. Wa ma raainahu ala sharr fa huwa min ahli sharr. Tukimwona mtu mwenye mabaya, yale mabaya ndio tunambebesha kuwa huyu bwana anavuta sigara, anakunywa pombe, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Maneno haya yalikuwa yana maana hii: uwezo wa mtu, jambo la kwanza yeye ndiye anayeujua. Uislamu umezungumza uwezo wa mali na uwezo wa afya, ndio uwezo ambao unaweza ukampeleka mtu Makka. Ana mali yake inatosha na ana afya ya kumpeleka. Kama hana afya akawa na wasiwasi, atampa mtu ende akamhijie. Sasa tunaposema uwezo, tunakusudia uwezo wa kuweza kusimamia gharama za kwenda hija na uwezo wa afya, ambao uwezo huu kila mmoja wetu aliye na nia, kama ana kipato, basi tutamwambia uwezo wako wewe usiutumie vibaya. Mimi nimewahi kuhiji na rafiki yangu mmoja anaitwa Ishbal. Wakati tuko katika yale maeneo, tena kina mama wa eneo lake akafurahi sana, Pakistan. Lakini akaniambia, Sheikh, unawaona hawa? Huyu mama unayemuona kaweka hela ya hija miaka 9. Miaka 9. Innamal a'malu binniyat. Matendo yanapokelewa na kukubaliwa na kufanyiwa wepesi kwa sababu ya nia. Hebu fikiria mtu ameweka pesa miaka 9 ya kwenda hija. Huyu ina maana kila mwisho wa mwezi alikuwa na pesa kidogo, anafanyaje? Anaweka kwa nia. Na anaweka nia kabisa. Unajua yule alisema nini? Alisema ninaweka nia ya kwenda hija, hizi pesa ninazokusanya nikifa naomba atakayezipata aende hija.
Kama nitakufa mimi sijakamilisha pesa yangu ya kwenda hija, basi mimi naomba atakayenirithi achukue hizi pesa aende hija. Leo tukisema kwenda kuhija tuchukulie milioni 8, sawa? Au tuchukulie milioni 10. Hebu milioni 10 zigawe kwa miaka 10. Kila mwaka mmoja ni milioni hii. Hebu milioni 1 igawe kwa watu 12. Mmoja wa hesabu atusaidie, kama ni kaka ni baba. Tufanyie hapo shekhe. Milioni 1 kuwagawia watu 12. Naam?
83,000.
83,000. Fanya 90,000 kila mwezi. Mtu ambaye anapokea mshahara wa shilingi 400,000 mathalan au 300,000 na marupurupu na nini, huyu akiamua kuweka kila mwisho wa mwezi laki, baada ya miaka 10 atakwenda hija. Sawa? Hii maana yangu nini? Maana yangu ni kwamba tuna uwezo wa kufanya mambo mengine kwa sababu ya kuweka malengo. Kwa sababu ya kuweka malengo. Neematani maghbunun kathiri minan nas, neema mbili watu wengi sana wamepunjwa: asiha wal faragh, afya na nafasi. Alfaragha ni nafasi ambayo imeachwa wazi, unaitumia unavyotaka, kwa sababu hili jambo linakukera wewe kama Muislamu na linakuumiza. Kwa nini mimi nisende hija? Wallahi, ukaweka utaratibu wa kila mwisho wa mwezi, hii laki ni kwa ajili ya hija. Nachotaka kukuambia, hautofika miaka 10, huwezi kufika miaka 10. Sunania na azma, wallahi hutofika miaka 10, itaishia kwenye 5, 7, utakwenda hija. Kwa nini? Idha wadaa sabil sahla al-amr, njia ikishakuwa wazi na jambo linakuwa wazi, na ukishaweka nia, ile nia yako Allah anaiona, anakusaidia kulingana na nia yako. Anayemtoa mtu kwenye chumba kimoja kwenda kwenye vyumba viwili ni nani? Yeye mwenyewe. Sisi wote tumeanza kwenye ujana, sasa hivi sisi ni wazee, tumeanza kwenye ujana. Kijana anaanza kupanga chumba chake kimoja, lakini kadri anavyoishi anafika pahala anasema maisha yangu kwa sasa ni ya vyumba viwili. Anatafuta chumba cha pili, anapanga chumba na sebule, anakwenda anafika pahala, maisha yangu haya bwana, bila kupata nyumba nzima haiwezekani. Anayekutoa kwenye chumba kimoja kupeleka kwenye chumba na sebule mpaka nyumba nzima ni nani? Ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe kuwa na nia ya azma kuwa sasa bana, chumba kimoja hichi watu wakija kunitembelea, mke wangu kutoka bafuni hawezi kubadilisha nguo na mimi natafuta bana, natafuta chumba na sebule. Wakati upata chumba kimoja ulisema gharama hizi mimi siziwezi, za chumba kimoja nipo kwa shida, lakini wewe mwenyewe unaiambia nafsi yako ninahitaji chumba na sebule, na unapata chumba na sebule. Hii ndio asili ya mwanadamu anapokuwa na jambo lake analolipenda. Yeye huwa ana fight ahakikisha analiweka pahala ambako litamsaidia. Mungu amesema wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, yachukulia yale Mungu aliyokupa kutafuta nyumba ya akhira. Wala tansa nasibaka min dunya, usisahau fungu lako la dunia. Wahsin kama ahsana Allahu ilayka, fanya vizuri kama Mungu alivyokufanyia vizuri. Mungu ndiye anasema. Miaka 5 iliyopita inawezekana sio mitano ya sasa hivi, kuna mabadiliko kabisa. Inawezekana miaka 5 iliyopita ulikuwa huna hiki, sasa unacho. Kuna mtu miaka 5 iliyopita alikuwa hana mke, sasa ameoa, ana neema ya mke. Miaka 5 iliyopita ulikuwa huna mtoto, sasa una mtoto. Ulikuwa huna kazi, sasa una kazi. Wakati unapanga haya maisha yako ya kidunia mabadiliko, kwa nini usipangi maisha yako ya akhera na wewe karibu na Mungu? Kwa hiyo wanazuoni wanasema watu wengi wana uwezo, lakini kuweka malengo, uwezo huu sasa ufanye nini? Mimi shule moja nilikuwa ninasomesha, yuko mlinzi wetu mmoja anaitwa Muhsin. Yule bwana siku moja ametukaribisha nyumbani kwake, kajenga mlimani kule, nyumba yake nzuri mashallah, inamtosha. Ametukaribisha waalimu, mimi ni mwalimu, niko pale shule ya sekondari. Ametukaribisha waalimu na wafanyakazi wote. Watu wamekwenda wamemkuta yule bwana, wallahi thumma wallahi, ni mlinzi wa getini, ndio kazi yake. Amejenga nyumba ya vyumba vitatu, ameweka maji, ameweka umeme. Meneja wetu sisi ni kijana tu, ndio mwenye shule. Anambia Sheikh Amani, subhanallah, Muone Musini ya subhanallah, nyumba yake nzuri ya subhanallah. Ana mshahara mkubwa kuliko hata baadhi ya, ana mshahara mdogo kuliko walimu wote hawa. Alimwambia meneja nini? Hii nyumba nimeijenga miaka 13. Miaka 10 na ngapi? 13, lakini leo imeingia ndani ya nyumba. Subhanallah. Sema nilinunua kiwanja hichi kimekaa miaka pole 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 pole. Kilichomsaidia ni nini? Ni nia na azma. Kwa hiyo watu lazima waweke nia ya kwenda hija, waweke azma ya kwenda hija, hata kwa kuweka polepole. Haya mashirika yetu haya, wallahi billahi, kila mwisho wa mwezi wewe leta laki moja bwana niwekeni. Wewe unaweza ukajiuliza hivi nitafikisha saa ngapi? Ndio 100,000 nitafika milioni 7. Hiyo kazi wewe mwachie Mungu. Hiyo kazi mwachie Allah, yeye ndiye mwenye uwezo, atakusaidia. Iko siku zingine utakuwa unafanya pesa, badala ya kupeleka 100,000 utapeleka 300,000. Badala ya kupeleka 300,000 utapeleka 500,000. Ile tena nimepata hapana. Hii tayari nipeleke kwenye hija. Yaani wewe kwa hiyo unakuwa unalala na unaamka na ndoto ya hija. Kila ukikaa unawaza mimi nataka nende hija. Wallahi thumma wallahi nakuambieni kaka zangu, mama zangu, mtakwenda. Usipofanya hivyo hakuna atakayekufanyia.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك.